Afrika nilishagundua kwa nini Mwafrika ambaye amefanikiwa, ukianza kumuuliza siri ya mafanikio yake, atakwambia ni neema, ni maombi tu, enda ukaombe hata utafanikiwa. Halafu wewe na kichwa yako maji unaanza kuomba mpaka koo inakauka. Unaona haitoshi, una fast mpaka unabaki ni mifupa. Hata hiyo pia unangoja utajiri upati, unaona pengine Mungu amelala hajakusikia, acha uende kumtafuta kwa milima ama kwa maombi za misitu, lakini utangojea utajiri utaona ng'ao. Kwa hivyo hiyo majibu ya huyo mtu nimekuja kuigundua saa hii. Anajibu hivyo kwa sababu hakuna Mwafrika ambaye alichukua sehemu ya maendeleo, tukiacha wale ambaye wamezaliwa kwa familia ambazo wazazi wako wako na mali tayari. Wengine, Mwafrika ambaye ako kwa njia ya maendeleo ni ngumu apige hatua bila kuhusisha marafiki zake wale wa karibu, kwa kuambia siri na mpango alionao ndo aweze kuepuka umaskini. Lakini ile kitu yenye itakachomtokea yeye ndo anajua. Utapata wale ambaye walikuwa marafiki zake wenye alikuwa anawahusisha maendeleo yake ndo waligeuka vizingiti na vikwazo za kumrudisha nyuma. Mkiwa marafiki na mko maskini na unataka uanza kuburutana na marafiki zako, anza kuwahusisha siri yako ya maendeleo. Ukiwaambia mipango na mikakati ulionayo ndo ujinasue kwa umaskini, atakusikiza ufikirie ati mko pamoja, lakini utakuja kugundua yeye ndo amegeuka kikwazo, yeye ndo amedevelop moyo ya chuki, wivu ya kutaka akurudishe nyuma kila wakati. Mwafrika ukitaka kuone kama tapeli, anza kumwambia kuja ndugu yangu, tuungane, tu save pesa tuweze kupambana na hii hali kwa njia hii. Na kuambia atakuona kama unapanga mpango wa kumtapeli. Akikuona atapita mbali, na akikusalimia hatataka mambo mengi, usije ukamtapeli. Kumbe hata yeye mwenyewe cha kumtapeli hana. Ukitaka kufanikisha kumtapeli Mwafrika maskini, muaminishe ya kwamba jina lenye nguvu ni jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo atafanikiwa. Nakwambia hata 50 bob yenye alikuwa anataka aende kununua sukuma wiki akule usiku, atakupatia kama sadaka. Hata ukimwambia kata hiyo mguu yako katika jina la Yesu Kristo, jina lenye kutungwa na wakoloni, ndo atafanikiwa. Hiyo mguu anaweza ikata na akupatie. Acha niwatie nguvu enyi mapasta nanyi mabishop, msilegeze kuwatapeli hawa Waafrika maskini. Nyinyi muendelee kununua ma V8 na kupandisha magorofa, na wao Waafrika wenzetu wakitembea na slippers yenye imetoboka. Hata wahenga walisema wajinga ndiyo wali wao. Msiniangalie vibaya, hata mimi ndo miongoni mwa maskini, ni vile nimeshtuka tu. Hotep, hotep, hotep.